We, the core civil society organizations, call for the Ethics and Anti-Corruption Commission to immediately commence an independent, impartial and comprehensive investigation into the allegations and establish whether any public officers violated the Anti-Corruption and Economic Crimes Act or any other applicable laws. The Office of the Director of Public Prosecutions to take swift action or legal action or even conduct investigations to uncover sufficient evidence of criminal conduct. Number three, the Parliamentary Service Commission and Parliamentary Powers and Privileges Committee to institute internal accountability mechanisms, review the conduct of members implicated by the allegations, and strengthen safeguards to protect the integrity of the parliamentary proceedings. Number four, all legislators and public officials who have publicly alleged that the existence of bribery to immediately cooperate with investigators by recording formal statements and submitting any documentary, electronic, financial, or testimonial evidence in their possession. Allegations of this magnitude should not remain in the realm of public debate, but must be subjected to the due process of the law. Kile kinatughadhabisha zaidi sio tu kwamba ya deputy president alikuwa impeached, tunajiuliza zaidi on the integrity of the parliament. Kuna miswada mingapi ambayo imeletwa katika parliament imepitishwa kwa misingi ya zile incentive ama pesa wanazopewa katika parliament? Parliament is one of the arm of the government, the second arm of the government, which is a very important office in this country. Kushawishi ya kwamba, kusema ya kwamba ofisi ya kwanza, ofisi ya president na ofisi ya parliament ili collude ili kupitisha mswada huu kwa misingi ya pesa, sio kwa misingi ya merit, is something that is bringing us together here. So we are here tukisema ya kwamba hizi allegations ambazo zimeletwa, vile wabunge wanavyozungumza katika majukwaa, wabunge wote ambao wanazungumza wakisema kwamba kuna pesa zimetolewa ili kupitisha mswada, wapeleke evidence kwa EACC, kwa ODPP, and we want action to be taken because we will lose the confidence of parliament. Itakuwa parliament inapitisha mswada sio kwa misingi ya merit, sio kwa misingi ya mswada ule, lakini wanapitisha mswada huo kwa misingi ya pesa.
Na ni uchungu sana, uchungu kuona kwamba waheshimiwa wenye sisi Wakenya tumewachagua kwenda kututetea haki zetu, hao ndo wa kwanza kuchukua hongo. Na hii iwe funzo kwa sisi wananchi, come next year 2027 tuchague viongozi ambao wanaenda kutetea haki, si viongozi ambao wako wa kwanza kuchukua hongo. Tukienda all the places tumeandikiwa "Say no to corruption", lakini hao ndo wa kwanza kuchukua hongo. Iwe funzo kwa Wakenya, come next year tuchague viongozi ambao wanaenda kutetea haki zetu. Say no to corruption.
Kwa kweli sisi kama wananchi tumeghadhabishwa, na tungeomba wale wabunge wote ambao walipokea hizi pesa waende katika maeneo bunge yao na wakaelezee watu wao kwa nini wao walichukua hizi pesa, nia gani waliokuwa nayo, na kwa nini hawa wabunge hawakuwaleta pamoja wananchi na kuwauliza kwamba wanamtaka Gachagua ama hawamtaki. Kwa nini wao kuchukua pesa kwa niaba yao peke yao bila ya kuhusisha jamii zile ambazo wanatoka katika maeneo bunge? Lingine ningependa kujalizia ni kwamba sisi kama mashirika, nafikiria na wananchi wa Kenya, it's high time, kwa sababu hatutaweza kukubali masuala kama haya ambayo ni masuala makubwa ya kutengeza sheria za nchi yetu ya Kenya iwe tunazipatia kisogo, tunaachia watu wachache, watu 400, 500 tu peke yake waweze kutuamulia sheria za nchi hii. It's high time mashirika ya kijamii, wananchi na mashirika ya kimataifa tuweze kuingilia kati, kwa sababu huu ni mstakabala wa nchi na haya ambayo tunazungumzia ni masuala ya kuendeza nchi yetu ya Kenya.
Kihakika kama wakereketwa tumeghadhabishwa na vile mambo yalivyo kule bungeni. Ukisikia neno MPigs imedhihirika wazi ni MPigs. Aibu wabunge kuongwa kufanya kazi yao ambayo tumewachagua sisi, kumaanisha kuwa kuna corruption ya hali ya juu.
Tumesikia allegation mingi sana, lakini hii ya pesa kumimpeach Gachagua tumeshangazwa sana. Mpaka saa hizi wanatapika, wameshiba, wanaziara zile pesa. Twasema tuko na institution za kuangalia masuala kama hayo, anti corruption lazima sasa wafanye kazi yao. Kina Junet lazima waandike statement, watuelezee hizi allegation wanaongea publicly, kumaanisha kuwa wamedharau Wakenya. Wakenya wanapata services feki pale bunge, hakuna transaction yoyote ya masuala ya kutengeza sheria, bali ni jumba la corruption. Hatuwezi kubali, hatutanyamaza. Tumejua ukweli wa mambo sasa. Hivi sasa tunavyoongea, election is around the corner, na hao wabunge wao wa Kenya lazima waangalie sana, wapige msasa, sio kupeleka watu tu kwenda kufanya biashara ndani ya bunge. Tumeghadhabishwa, tuna condemn, na lazima zile institution, polisi, DPP, watu sasa wavalie njuga, hawa watu warekodi statement. Na pia tunataka publicly mkubwa wa spika wa bunge atuelezea maswala, atoe statement kuhusiana na allegation. Haiwezi kaa tu pale ati order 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 mbirimbi na huku wanaibia wananchi. We can't allow that. Speaker pia ako na responsibility. Kuna parliamentary commission iko pale pia. Tunataka statement kutoka kwao watuelezee kweli kuna kuungana kule. Wasichezee sisi na masuala ya maisha yetu, na sisi tumechagua watu wenyewe, kumbe wao wanaenda kufanya biashara za kijinga, za kipumbavu. Wakenya msilale, lale lale, Wakenya msilale, bado mapambano, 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 oh, bado mapambano, makomredi msilale.